Karibu sana na moja kwa moja nianze kukujuza habari upande wa kitaifa. Tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 wakiwemo wenye magonjwa ya kudumu, wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na wale wenye ujauzito na walioingia gerezani na watoto wadogo. Haya ni kwa mujibu wa madaraka aliyopewa Mheshimiwa Rais chini ya ibara ya 45 kifungu cha kwanza D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisisitizwa kuwa msamaha wa wagonjwa, wazee na wenye ulemavu uthibitishwe na jopo la waganga chini ya uwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga wa wilaya. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam amesema Mheshimiwa Rais ametoa msamaha huo katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, ambapo amefafanua kuwa wengine walioguswa na msamaha huo ni pamoja na wenye ulemavu wa mwili na akili na wale waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea na walioonesha tabia njema. Aidha, waziri huyo mwenye dhamana ya mambo ya ndani amesema msamaha huo haujawahusu wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujiua au kuua watoto wachanga.
Msamaha huo haujahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2. Wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. 3. Wafungwa waliopatikana na hatia na kutuhumiwa kifungo kwa makosa ya sheria ya uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao, utakatishaji wa fedha, rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya.
Waziri huyo amemtaka kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kufuatilia malalamiko ya kiongozi mmoja wa dini aliyedaiwa kutishiwa kuuawa.
Ingine kwa kuwa tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi.